Somo letu la leo litatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 16 hadi ule wa 33, na inasema: bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo, hilo bado kitambo kidogo? Hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nalisema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Amin, amin, nawaambia, nyinyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi, nanyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi nyinyi hivi sasa mna huzuni, lakini nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin, nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote, atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkumwomba kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Sasa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama sasa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mara nyingi mmenizoea nikipatilishia watu microphone hapa. Siku ya leo kuna mabadiliko kidogo. Wazee wa kanisa wamenikaribisha ili ni hubiri kutoka Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 16 hadi wa 33. Asante sana Joan kwa kutusomea vyema. Jina langu ni Anthony Kamau kwa wale ambao wanijui. Nimemuoa Karo na ninafurahia ya kwamba Yesu ametuweka. Acheni tuombe ili tuanze. Ewe Mungu Baba, asanti kwa sababu kupitia mwanao Yesu Kristu tumealikwa kuomba kwako. Na asanti kwa sababu tunaweza kuomba utupe ufunuo wa neno lako, na kupitia Yesu Kristu na kupitia kazi ya Roho Mtakatifu tunajua kwamba hiyo yawezekana. Kwa hivyo siku ya leo kuja na utusaidie sisi kuelewa injili hii. Naomba uwasaidie wasikilizaji ili wawe na umakinifu, na naomba pia kwangu mie unisaidie niwe na utaratibu ufaao. Lakini cha muhimu, naomba kwamba Roho Mtakatifu atafanya neno lako lije na liishi ndani ya watu wako. Tusaidie sote siku ya leo, kwa sababu tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristu. Amina.
Ukiwa katika jiji la Nairobi, mojawapo ya barabara ambayo ina umaarufu mwingi mno na hauwezi kosa kujua barabara hii ni barabara ile ya Kimathi. Barabara hii ni maarufu kwa sababu kuna hoteli za kifahari nyingi pale, na pia kuna biashara kuukuu ambazo zinapatikana katika barabara ile. Na ijapokuwa Wakenya wengi wanaifahamu, wamelisikia jina lile Dedan Kimathi, wengi hawaifahamu historia yake. Hivyo basi naomba unipatie dakika moja hivi nieleze machache kuhusu uingiliano wa huyu Dedan Kimathi na uhuru wa nchi hii. Dedan Kimathi alikuwa mojawapo wa majenerali walioongoza kundi la Mau Mau. Na itakumbukwa kwamba kundi hili la Mau Mau lilikabiliana na wakoloni wa Uingereza wakati Kenya ilitaka uhuru wa kujiongoza. Na wakati ule Waingereza walikuwa hapa katika nchi yetu, vita vya uhuru vilianza kitambo, lakini ukianza mnamo mwaka wa 1952 kuna jambo lilitendeka. Kundi la Mau Mau lilianza kuwashambulia Waingereza. Wakiwa mashambani mwao wanawashambulia, wakiwa makazini wanawashambulia. Hivyo basi Waingereza wakaamua, haya basi tutaleta majeshi wetu ili wakabiliane nanyi. Na hivyo ilitendeka. Na tunaelezwa kwamba na wale ambao wameandika historia, katika mwaka wa 1956 Jenerali Kimathi alikuwa ameenda mahali. Na wakati alipokuwa huko akapigwa risasi kwenye mguu wake. Alipopigwa risasi akashikwa na kuletwa Nairobi, hapa Nairobi kuhukumiwa. Akahukumiwa kunyongwa. Na kwa sababu hii, kwa sababu yule jenerali alihukumiwa kunyongwa, kundi la Mau Mau lilididimia. Lilididimia kwa sababu kiongozi alikuwa amekamatwa na kuuawa. Kifo chake kikaleta huzuni. Matumaini yao yalikuwa yamekatizwa ghafla. Hili ni kundi ambalo linamtazama kiongozi wao na kiongozi wao amekamatwa, amekufa. Sasa matumaini yao hayapo tena. Kundi likadidimia. Na somo letu katika Yohana 16 linarejelea kiongozi Yesu atakayekamatwa na kuuawa kama Jenerali Kimathi. Lakini mwisho wa hadithi yake ni tofauti, ni tofauti sana. Natumai utamuona kiongozi anayechukua muda mwingi sana kuwatayarisha wafuasi wake. Kwa sababu anawatayarisha kwa sababu kutakuwa na dhiki na ugumu mwingi mno mbele yao. Hivyo basi anawatayarisha wakati atakapokufa wawe tayari. Na si hivyo tu, natumai pia utaona kwamba huyu kiongozi ni kupitia kifo chake wanafunzi wanafanyika wana wa Mungu. Na hoja kuu ya kiongozi huyu ambaye anazungumza na wafuasi wake, hoja yake kuu katika mazungumzo ni hii: huzuni yenu itageuka kuwa furaha, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Huzuni yenu itageuka kuwa furaha, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Hivyo basi ungana nami katika safari hii ya dakika 25 hivi, tukipambanua hoja hii. Lakini kabla ya kuingilia majadiliano haya, wacha tupate muktasari wa kile kinachoendelea kufikia hapa. Kufikia hapa, Yesu amekuwa akizungumza na wanafunzi wake baada ya kuwaosha miguu katika sura ya 13. Na amezungumza mengi na wao kutoka sura ya 13 kufikia hapa. Lakini mwanzo wa sura ya 16 anaanza kuzungumzia kuondoka kwake. Mstari wa 5 anasema hivi: lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mazungumzo yake yamechukua mada nyingine tofauti. Amekuwa na wanafunzi wake miaka 3 sasa, lakini kufikia hapa anawaeleza naondoka. Sikiza jinsi anavyosema katika mstari wa 7, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Anaondoka kisha msaidizi aje. Haondoki kisha pengo liwachwe hapo, ila msaidizi yuaja. Na Jumapili iliyopita mzee wa kanisa John Swekenyi alitufunza kwamba msaidizi hapa maana yake ni Roho Mtakatifu. Yule msaidizi ni Roho Mtakatifu, naye Yesu anaorodhesha manufaa ya msaidizi kuja, na manufaa ni 4. Kwanza, yule Roho Mtakatifu ataudhibitishia ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Kudhibitisha.
Kwa lugha ya Kimombo tunasema witness. Anathibitisha ndani ya mioyo yetu ya kwamba hii ni dhambi na hii dhambi ina hukumu. Pili, atawaongoza wafuasi wa Yesu waijue kweli yote. Atawaongoza ili waijue kweli. Na tatu, atawafundisha kuhusu mambo yote yajayo, mambo za siku za usoni. Yeye ndiye ambaye atawafunza. Na mwisho, atamtukuza Yesu, kwa maana atayachukua yaliyo yake Yesu na kuwaambia wale wafuasi. Analeta mambo yote yale ambayo Yesu amekuwa akiwafunza, anawakumbusha ili Yesu atukuzwe miongoni mwao. Wapendwa, ni katika muktadha huu tunaona mazungumzo ya Yesu sasa yakizungumzia swala hili moja la kuondoka kwake. Hivyo basi katika mstari wa 16 ambapo tunasoma leo, tumesomewa leo, inasema hivi: baada ya muda mfupi hamtaniona tena, na kisha muda mfupi baadaye mtaniona. Unaposikia maneno yale kwa mara ya kwanza, maswali mengi yatakujia. Je, kuondoka na kurejea huku itafanyika lini? Kutafanyika lini? Baada ya muda mfupi ina maana gani hapa Yesu akisema? Lakini hauko peke yako. Wanafunzi wa Yesu pia walitatizika na swala hili. Walizungumza baina yao wakiulizana, wakishangaa, ni fumbo lipi hili Yesu analo litajia? Lakini kama wewe ni msomi wa Biblia, unajua anachozungumzia. Kwa vile unayo Biblia timilifu, unaishi baada ya matukio yote ya Yesu kuandikwa katika Biblia. Kwa hivyo ukisoma maneno yale, wewe unajua anamaanisha nini kama wewe ni msomi wa Biblia. Lakini wanafunzi wa Yesu hawakukuwa na Biblia timilifu. Hawakuwa na hii Biblia ambayo sisi tuko nayo. Pili, hawakuwa na uzoefu wa kuona watu wakifufuka, ili kwamba sasa wangalijua Yesu anazungumza kuhusu kufa na kufufuka kwake. Hawakuwa na huo uzoefu. Haikuwa kawaida watu kufufuka fufuka. Kwa hivyo hawakujua. Yesu anaposema baada ya kuondoka kwake, pengine utafikiria Yesu anawaambia jambo lingine mpya. Lakini Yesu amekuwa akizungumzia jambo hili la kuondoka kwake. Amekuwa akizungumzia swala hili. Lilikuwa limetajwa kabla ya sura hii, na sio tu kwa wanafunzi, Yesu alikuwa amewatajia pia Wayahudi. Tunasoma katika sura ya 7 ya Yohana mstari wa 33 hadi wa 35, alipokuwa akizungumza na Wayahudi, Yesu akasema, bado niko nanyi kwa muda mfupi, kisha nitarudi kwake aliyenituma. Mtanitafuta lakini hamtaniona, kwa kuwa huko nitakapokuwa ninyi hamwezi kufika. Basi viongozi wa Wayahudi wakaulizana, huyu mtu anataka kuenda wapi ambapo hatuwezi kumfuata? Akizungumza na Wayahudi amewaeleza kwamba nitaondoka. Sura ya 13 ya Yohana mstari wa 33, akisema na wanafunzi wake, tunaandikiwa hivi na Yohana. Yesu anasema, wapendwa wangu, muda wangu wa kuwa pamoja nanyi umekaribia kuisha. Mtanitafuta, na kama nilivyowaambia Wayahudi, ninamwambia na nyinyi, ninapokwenda hamwezi kunifuata. Ninapokwenda hamwezi kunifuata. Ingawa wanafunzi walikuwa wamelisikia jambo hili, bado walikuwa hawaelewi. Bado walikuwa hawaelewi. Na pengine hapa utasema, wanafunzi nao waelewi hawa watu. Inaonekana hawaelewi kile ambacho Yesu anawafunza. Lakini wapendwa, sio tofauti pia nasi. Sio tofauti nasi, kwa sababu Injili inahitaji kurudiwa kwetu sisi mara kwa mara. Kwa sababu maneno ya Injili ni kweli hatuyashiki kabisa. Tunahitaji kukumbushwa muda kwa muda kuhusiana na Injili. Kwa hivyo si wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa wakitaka kukumbushwa tena na tena, pia sisi wapendwa tunahitaji kukumbushwa Injili. Ni dhahiri kwamba Yesu alikuwa akizungumzia kufa kwake, ya kwamba atakufa halafu baada ya muda mfupi afufuke kutoka wafu, na hapo wanafunzi wake wamuone. Na kuondoka kwake hakutakuwa rahisi kwa wanafunzi. Huyu ni mwalimu na rafiki yao. Kwa muda wa miaka 3 sasa walikuwa wakitembea pamoja, walikuwa wakipitia mambo tofauti pamoja.
Kwa hivyo huyu ni rafiki yao. Ndiposa katika mstari wa 20 tunasoma ya kwamba ninawaambia yaliyo hakika kwamba mtalia na kuomboleza, lakini ulimwengu utafurahi. Mtahuzunika, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mara nyingi katika mazungumzo watu hurudia maneno ili kusisitiza hoja fulani. Na tunamuona Yesu hapa akisisitiza majonzi ambayo wanafunzi watakuwa nayo. Na majonzi haya yanaelezwa kwa njia mbili, msisitizo njia mbili. Mwanzo eti itakuwa maombolezo, na pili itakuwa hali ya huzuni. Hata katika nyakati zetu hautumii jina maombolezo na huzuni ukitaka kupatia watu taswira ya furaha. Maneno haya mawili yanatumika kwa sababu unajaribu kuonyesha taswira ya huzuni, kifo. Maneno haya ni ya kutuonesha taswira ya kifo. Lakini Yesu anasema muda tu anapozungumzia huzuni hii, anaeleza ya kwamba huzuni hii haitadumu, sio ya milele. Itageuka kuwa furaha kwa hakika watakapomuona Yesu aliyefufuka. Wapendwa, kuna jambo lililotajwa hapa na ni rahisi sana kutolitilia maanani. Na tusome hapa na tusikilize hapa pia kwa makini. Tunaelezwa kwamba ulimwengu utafurahi wakati wanafunzi wanaomboleza. Ulimwengu unafurahi, wanafunzi wanaomboleza. Lakini tizama, utagundua kwamba mtazamo wa ulimwengu hautajwi tena. Sikiza katika mstari wa 20, tunaelezwa hivi katika mstari wa 20. Amin, amin, nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mtazamo wa ulimwengu unatajwa mara moja tu. Ulimwengu utafurahi. Utafurahi, kwani ulimwengu uliona kifo cha Yesu kama mwisho. Ni mwisho. Lakini mtazamo wa wafuasi wa Yesu ni tofauti. Ni tofauti kwa sababu kifo cha Yesu sio mwisho, ila ni mwanzo tu. Bwana asifiwe. Ni mwanzo, mwanzo wa maisha mapya, kama vile Mtume Paulo anavyoandika katika waraka wake wa pili wa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 17, anaandika anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Tazama, ya kale yamepita ukiwa ndani ya Yesu. Ama pia jinsi anavyoandika kwingine katika waraka wa Warumi sura ya 5 mstari wa 10 anaposema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Bwana asifiwe sana. Ewe Mkristo, tazama, furahi, furahia, sifu huyu Bwana. Tambua ya kwamba kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo umefanyika mwana. Wewe sio adui wa Mungu tena. Hapa tunaona mwanzo wangu mimi na wewe. Kifo cha Yesu ni mwanzo kwangu mimi na kwako wewe unayemwamini Yesu Kristo. Yesu anatumia picha ya kuonyesha jinsi wanafunzi watakavyosonga kutoka uchungu hadi furaha hii anayoahidi katika mstari wa 21. Na Yesu anaeleza ya kwamba makali na uchungu ya mwanamke anapozaa mtoto huisha kwa furaha iliyoridhika mtoto anapozaliwa ulimwenguni. Anajua kwamba wale kati yetu ambao wamejaliwa na watoto waweza kutujuza zaidi kuhusiana na hoja hii. Lakini Yesu anasema ya kwamba ni kilio, kilio kisha furaha. Mwanzo kilio kisha furaha. Na tunaona Yesu akijenga picha hii zaidi katika mstari wa 22 anaposema, na ninyi sasa mna huzuni, lakini nitawaona tena na mtafurahi, wala hakuna atakayewaondolea furaha yenu. Wapendwa, mara tu wanafunzi watapata furaha baada ya kumuona Yesu aliyefufuka, hakuna atakayeichukua furaha yao, kwa sababu itakuwa mwanzo wa msimu mpya. Msimu huu ni msimu wa furaha itakayokuwa ya kudumu milele. Bwana asifiwe.
Ni msimu wa furaha ya milele. Katika siku hiyo Yesu anasema, siku hiyo ya furaha na siku za usoni baada ya kufufuka kwake, Yesu anasema, wakati huo hamtaniomba kitu chochote. Ninawaambia kweli kwamba Baba yangu atawapa lolote mtakaloomba kwa jina langu. Mpaka sasa hamjaomba lolote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapewa, ili furaha yenu ipate kukamilika. Na ahadi hii ni ya wanafunzi ambao wanamsikiza, na pia ni ahadi yetu sisi ambao tunamfuata. Wanafunzi wake Yesu hawatahitaji kuomba Yesu moja kwa moja, na ni dhahiri kwa sababu Yesu hatakuwa pamoja na wao, ameshawaeleza ninaondoka. Kwa hivyo ni dhahiri hawataweza kumuomba moja kwa moja, lakini watamuomba Mungu Baba kwa jina la Yesu. Wapendwa, mstari huu unachukua mada ya kuomba kwa jina la Yesu, na mada hii ni muhimu, kwani tumehakikishiwa kwamba sisi ambao tunampenda Yesu Kristu, maombi yetu yatajibiwa tukiomba kwa jina lake Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna hakikisho hapo ya kwamba tukiomba katika jina lake Yesu Kristu tutapata kujibiwa, na sio kupitia jina lingine. Hakuna ahadi hapa ya kuomba kwa jina la nabii fulani ama mchungaji fulani, ama pia kuomba katika jina la Maria, ama pia kuomba katika jina la watakatifu wengine. Maombi yetu yatajibiwa ikiwa tutaomba kwa jina lake Yesu peke yake. Lakini pengine mtu aliye na wasiwasi kati yetu ama yule anatutazama kuhusiana na Ukristu atauliza, lakini je, mbona tuombe kwa jina la Yesu? Mbona tuombe kwa jina la Yesu? Kwanza kabisa, vizuri ujue kwamba kifungu hiki cha kuomba kwa jina la Yesu hakimaanishi kwamba wanafunzi wako na uhusiano wa umbali na Mungu Baba, ya kwamba Mungu Baba ako upande huu na wanafunzi wako upande ule mwingine. Haimaanishi hivyo. Pili, ni vizuri ya kwamba ukiona Mungu akiwa upande huu na wanafunzi upande ule mwingine, kwamba kuna vikwazo hapa. Pili, haimaanishi ya kuwa Yesu ndiye yuwapaswa kufikisha maombi yao, ya kwamba wakiona uhusiano huo wa mbali, Yesu ako hapa katikati, wanafunzi wanaomba, Yesu anachukua maombi anampelekea Mungu Baba. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo. Yesu yuasema kwamba Mungu Baba mwenyewe awapenda wanafunzi katika mstari wa 27, na hahitaji kukumbushwa au kuchochewa na Yesu ili atende. Ya kwamba Yesu hahitaji kumchochea baba yake, Mungu Baba, tendea hawa watu. Hahitaji, kwa sababu Mungu Baba mwenyewe anawapenda. Nitakumbusha wewe uliye na wasiwasi ya kwamba ilikuwa kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba, upendo wa Mungu Baba, ndiposa Yesu Kristu akaja hapa duniani akafa kwa sababu ya dhambi. Ni upendo wa Mungu ambao ulifanya hivi katika sura ya 3 ya Yohana, na tunaimba mstari huu, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu. Ni kwa sababu ya upendo huo ambao Yesu alikuja. Je, mpendwa, unaona jinsi upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu? Upendo huu ni wa ajabu, na hoja hii inaleta mabadiliko makubwa mno, kujua kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyo ndani, ya kwamba ananipenda, anakupenda, ana uhusiano nawe. Jambo hili linafanya mambo yote na huzuni yote tunayoipitia kuonekana duni. Kujua kwamba kuna uhusiano wangu na Mungu Baba ni jambo la kutia nguvu sana, na natumai ni jambo la kukutia nguvu pia wewe. Una uhusiano na Mungu. Inafanya mapito yote kuonekana kama dhiki nyepesi, nyepesi na ya muda mfupi. Ama kweli, ndiposa Paulo akaandika katika waraka wake wa Korintho na kusema sura ya 4 mstari wa 17 na kusema ya kwamba mapito haya tunapitia yote ni dhiki nyepesi ikilinganishwa na muda ule tutakaokuwa na Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Uhusiano na Mungu Baba. Na ndivyo hivyo pia mwandishi wa nyimbo akaandika kwa huu wimbo ambao tunapenda na akaimba, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni Mwangu. Dhiki yoyote ijapo, una uhusiano na Mungu. Shida yoyote ijapo, uhusiano na Mungu upo. Na hiyo inapaswa itutie moyo. Yesu anamalizia mazungumzo yake kwa kuwakumbusha wanafunzi kwamba ile saa yake ya kufa, kufufuka na kutukuzwa ilikuwa imewadia. Na ya kwamba kuwadia kwa saa ile inamaanisha watatawanyika kwa njia tofauti. Na hii inanikumbusha mwanzo wa mahubiri haya tumezungumzia kuhusu Jenerali Kimathi. Alipokufa wafuasi wake wakatawanyika njia tofauti, na Yesu anawakumbusha hapo wanafunzi wake, nikifa mtatawanyika. Lakini tutakapoendelea kusoma kitabu hiki cha Yohana tutagundua ya kwamba watatawanyika ili jambo zuri litendeke. Watatawanyika ili injili ya Yesu Kristo ihubiriwe kona zote, kila mahali watu wapate kumjua Yesu Kristo ili wapate kutafuta uhusiano na Mungu Baba. Bwana asifiwe. Itakuwa kusudi njema kufa kwao. Wanakumbushwa wasitaabike, wajipe moyo, kwani Yesu ameushinda ulimwengu. Kwa njia nyingine, wapendwa, anasema kwamba saa ile yenu ya kufanyika wana imewadia. Saa ya kufanyika wana imewadia. Na pengine itaonekana kama ni saa ya dhiki, lakini ukiangalia kwa mambo yote ni saa njema. Je, nikimalizia ningetaka tukumbuke nini kutokana na mahubiri haya? Mwanzo, ningependa tukumbuke ya kwamba dunia ina mtazamo tofauti sana na wale wanaomwamini Yesu. Dunia ina mtazamo tofauti sana. Mtazamo wa Wakristo ni eti katika Yesu Kristo mwanzo mpya upo. Yesu ni malimbuko na furaha yetu iko kwake. Ni kupitia kwake ambapo tunafurahia. Mtazamo wetu sio kama wa ulimwengu. Ulimwengu unaona Yesu alikufa, kwa hivyo Ukristo nao unapaswa huo umekufa. Lakini sisi tunatazama, tunaangalia, la, kufa kwake ni mwanzo mpya kwa watu wengi. Swala la pili, ukiwa na mtazamo huu wa mwanzo mpya, basi mpendwa, sifu Bwana. Sifu Bwana kwa sababu kifo hiki cha Yesu ni mwanzo. Ni mwanzo, na kupitia kifo hiki umekubalika, una uhusiano na Mungu Baba kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa hivyo sifu Bwana, furahia. Na tatu, tumeitwa kuomba katika jina la Yesu tu. Jina la Yesu tu, na sio kwa majina mengine. Na pengine utadhania, Anthony, swala hili si la maana. Ni la maana hata katika karne hii yetu, kwa sababu tunaona ya kwamba kuna wale wanaomba kwa majina tofauti. Wengine wanaomba kwa majina ya nabii wao, wengine wanaomba kwa majina ya wachungaji wao, wengine wanaomba kwa majina ya Mungu wa milima, wengine wanaomba kwa majina ya Maria na watakatifu wengine. Lakini tunaona hapa ni kumbusho kwamba tunapaswa kuomba kwa jina la Yesu tu. Hakikisho la majibu ni kupitia kwa jina la Yesu tu. Na mwisho kabisa, sisi Wakristo tunao uhusiano wa upendo na Mungu Baba. Na uhusiano huu unatusaidia kuona mapito, dhiki na uchungu tunaoipitia kuwa nyepesi na ya muda mfupi ikilinganishwa na upendo wa Mungu Baba. Yesu hasemi ya kwamba hamtapitia dhiki, hakutakuwa na mapito ya uchungu. Anasema yale yote yatakuwa pale. Lakini kwa sababu tunajua kuna uhusiano tunao na Mungu Baba, basi sisi tunaweza kufurahia kwa sababu uhusiano huu unafanya mapito yote tunapitia kuyaona kuwa nyepesi ama pia ya muda mfupi. Mungu atusaidie sana ili kwamba sisi tuishi kama wale tunajua tuko na uhusiano na yeye. Bwana asifiwe. Tuombe. Ewe Mfalme mkuu, asante kwa kutukumbusha ya kwamba umetuita kwa uhusiano na wewe. Asante kwa kutukumbusha wewe Mungu Baba unapenda ulimwengu, na ndio maana ukamtuma Yesu mwanao aje afe. Na leo ni kumbusho zaidi ya kuwa kupitia kifo cha Yesu tuko na mwanzo mpya. Mtazamo wa ulimwengu utakuwa kwamba kifo cha Yesu ni kifo cha Ukristo, lakini mtazamo wetu ni kwamba kifo cha Yesu Ni mlango wa kufungua mambo mengi. Ni katika kifo chake sisi tumefanyika wana, na watu wengi wameweza kumjua kupitia Injili ambayo inaenezwa. Tusaidie sisi kuishi kama wale ambao wanajua hivyo. Tusaidie ewe mfalme wa amani, tuweze kuwajuza wengine kuhusiana Yesu Kristu, kuhusu huyu Yesu Kristu ambaye ametukomboa. Tunaomba haya yote kupitia Yesu Kristu. Amina.